Naitwa Naibu Kamishna wa Uhamiaji Crispin Ngonyani, ofisa wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 25 mwezi Mei 2018 majira ya saa 3 mpaka saa 5 hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani ambaye pia ni kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Engineer Evarist Ndikilo, amezindua huduma ya utoaji pasipoti katika ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam. Maana ya sherehe hiyo ni kwamba zamani wananchi wote walikuwa wanakwenda ofisi ya uhamiaji makao makuu kuomba pasipoti. Lakini kwa uzinduzi huu ambao umefanywa leo na Mheshimiwa Ndikilo, wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam sasa watakuja hapa kwenye ofisi ya uhamiaji ya mkoa wa Dar es Salaam, watalipia fomu zao baada ya kuzidownload kutoka kwenye system au mtandao wetu. Halafu wakishalipia huduma zile zote zitafanyika ndani ya ofisi hii ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam hawatakuwa na sababu tena ya kwenda makao makuu. Mtu akienda makao makuu itakuwa ni pendekezo lake. Hicho ndicho ambacho kimefanyika leo katika viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja.
Sasa kuna watu wengine hawaelewi jinsi gani ya kuchukua fomu kwenye tuseme sasa hivi ndio ya kielektroniki. Je, mnazungumzaje? Kuna wanaweza tu kufika hapa wakachukua fomu wakazijaza?
Wanaweza kuja katika ofisi yetu hapa kuna madirisha ya kuhudumia waombaji wa pasipoti. Kwa hiyo akija hapa anaeleza shida yake kwamba anashindwa kudownload fomu hizi na nini au kufungua mtandao, basi maofisa wetu watatoa huduma hiyo bila matatizo yoyote.
Kwa hiyo sasa hivi ukamilishaji wa passport ni hapa hapa, haina haja kwenda kule makao makuu.
Ukamilishaji wa pasipoti ni hapa hapa, utajaza fomu, utalipia. Baada ya kulipia tutachukua fingerprints zako, tutachukua picha yako, tutatuma hilo ombi makao makuu kwa ajili ya kwenda kuprint passport. Baada ya siku mbili tatu ile passport inarudishwa hapa na mtu anachukulia hapa. Na generally hapa kwa mkoa wa Dar es Salaam ndio center ya kuchukulia passport. Hata kama uliomba makao makuu kule Kurasini, lakini kwa mkazi wa Dar es Salaam passport yake inakuja kuchukulia hapa.
Kwa hiyo ni kwa wakazi tu wa Dar es Salaam.
Of course hii huduma ni kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa makao makuu ni kwa nchi nzima. Ingawa shughuli hiyo inaendelea, idara ilianza Dodoma kuzindua huduma hii na inafuata mikoa ya nasikia Arusha, Kilimanjaro na hatimaye mikoa yote ya Tanzania watakuwa wanafanya hilo zoezi. Ukumbuke kwamba baada ya kuanza kutoa huduma hii, idara ilisitisha kutoa zile huduma za pasipoti za zamani tulikuwa tunazitoa. Kwa hiyo sasa tumeingia kwenye e-passport. Kwa hiyo lazima kuwe na mfumo mpya wa uombaji pasipoti na pia ujazaji wa fomu na hata hati za kuleta pale, kuna mabadiliko. Kwa hiyo tunakwenda kwa awamu kwa awamu. Tumeanza Dodoma, makao makuu ya nchi, tumekuja Dar es Salaam, mji mkuu wa kibiashara, alafu tutaenea maeneo mbalimbali.
Sawa, shukrani.
Ndio.
Jingine ndo hili, unazungumzaje hali ya udhibiti wa wahamiaji haramu kwa mkoa huu wa Dar?
Kwa kweli kuhusu swala la wahamiaji haramu, jana nilizungumza na vyombo vya habari. Nilitoa taarifa kuanzia mwezi Januari mpaka tarehe 24 ile jana mwezi Mei mwaka 2018. Katika kipindi hiki tumekamata wahamiaji haramu 604. Tumewakamata hao wahamiaji katika maeneo mbalimbali, lakini kama nilivyosema, raia wa Ethiopia ndio wanaongoza katika hao wahamiaji ambao tunawakamata kwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Kwa hiyo hali yetu ya udhibiti katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni nzuri kwa sababu tunafanya kazi na tumeweza kukamata hawa watu 602. Ni kiasi kikubwa cha watu na wengi tumewafikisha mahakamani, wamepatikana na hatia. Bado tunayo makosa 73 tu, mashtaka 73 ambayo bado yanaendelea kule mahakamani. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kufanya doria maeneo mbalimbali, wananchi wanatupa taarifa maeneo mbalimbali, tunakwenda tunakamata watu hawa na intelijensia yangu ya uhamiaji katika mkoa inafanya maeneo mbalimbali ili kupata taarifa za hawa wahamiaji haramu. Kwa hiyo udhibiti uko vizuri.
Ni njia gani kubwa hasa ya hawa wahamiaji haramu, njia ambao wanapitia kubwa wanaopitia?
Kwa mkoa wa Dar es Salaam ziko njia nyingi, lakini mojawapo wanatumia bahari. Kwa hiyo ukienda huko Kigamboni huko kwenye fukwe, wanatafuta maeneo ambayo hakuna watu, basi wanawashusha hapo, wanajificha kwenye misitu. Kwa hiyo tukipata taarifa tunakwenda tunawakamata. Lakini vile vile wengine wanakuja kwa magari. Kuna watu wanakuja na magari kutoka maeneo ya Tanga huko, kutoka Kilimanjaro, kutoka wapi, wanaletwa hapa. Kwa bahati mbaya sana, raia wetu wa Tanzania Baadhi hawana uzalendo, ndio wanaifanya hiyo biashara ya kusafirisha watu. Kwa hiyo wanawachukua wanawaleta hapa. Mwezi uliopita au mwezi huu tumewakamata karibu 100 na kitu wakiwa wamefichwa kwenye nyumba. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani Watanzania sio wazalendo kwa ulinzi wa nchi yao. Hawa watu wanaingia kwenye vipenyo, hawapiti njia halali. Kwa hiyo huwezi kumjua huyu mtu anayepita kwenye vipenyo ana nia gani mbaya kwa usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo ningetoa rai kwa Watanzania waachane na hiyo biashara ya kusafirisha watu na badala yake wajikite kwenye biashara halali.